Sisi hatujamfukuza, tumemfukuza. Ndo anamsimamisha leo. Yapo kweli haya? Sasa hebu jiulize, kama chama tu hata cha kuwasimamisha wale ambao tuwaamini, tuwakopeshe imani kwamba kweli hao watatuletea maji, watatuletea umeme, watatuletea barabara nzuri, kweli tuwaamini hao? Tukihamia kwa mwanaume Magufuli, cha kwanza alisema mimi nataka niwe mtetezi wa wanyonge. Amekuwa hajawa? Jamani, sisi wenyewe kule tukitoka Lumuma, ukiuza magunia yako 10 tu ya vitunguu, utaki kwenda mjini? Si lazima uende mjini. Lakini mwanaume huyu Magufuli amekuwa rais wa nchi, amefufua, ana ndege 11 kibindoni. Mmemsikia nenda Ulaya? Mmemsikia nenda Ulaya? Si yuko na wanyonge wake wa Tanzania anahangaika leo sijui huko Kigoma, leo sijui huko Singida. Nani kama Magufuli kwa wanyonge? Tukija kwenye elimu jamani, watu tulikuwa tunashindwa kwenda kusoma, kusomesha watoto wetu kwa sababu hatuna ada na michango. Leo hii hamna elimu bure. Hakuna elimu bure. Mwanaume huyu kwenye miundombinu kasema mimi sio mtu wa kulaghai, nitasema ukweli. Nitaanza kujenga barabara za lami, nihakikishe kwanza mikoa yote imeunganishwa na lami, kwa sababu najua kiu yenu ni nini wana Kibakwe. Akasema namalizia mikoa, na leo hii tunavyoongea mikoa yote inaunganishwa na lami, na barabara ya mwisho kujengwa ni kutoka Kaliua kwenda Kigoma. Mwanaume anamalizia, anataka tena mitano tena, aanze wilaya hadi wilaya. Ndio hapo sasa njia panda ya Kongwa imekuja mpaka Kongwa. Uongo ukweli? Itoke pale irudi hapa. Nani atakayeweza kumalizia kama sio Simbachawene na Magufuli? Pigieni makofi Magufuli kwa sababu nimleta maendeleo. Tukija kwenye afya, nimetembelea vituo vya afya, mmejengewa 5, na vile mheshimiwa mgeni rasmi, mimi si viti vituo vya afya, zile ni hospitali ndogo. Uongo ukweli? Sasa kwa mwanaume Magufuli tuna la kuongea kweli? Tuna la kuongea. Mimi mwenyewe niligombea na nashukuru sana, niseme wazi na niwe mkweli, kina mama wa Mpwapwa nawapenda kutoka moyoni, na sina shaka na ushindi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nyie ni watu wa msimamo. Mlipanda gari kwenda Dodoma na yote yalotokea, lakini mkasema Dogo Janja atatuvusha, na kweli mmenivusha.